Studioni sasa hivi tuko naye Daniel Juma Omondi kwa ambaye ni Executive Director katika Global Peace Foundation Kenya, ambaye ataka tuongea pia masuala yake kuhusiana na uongozi wa Moi wakati wake akikuwa akisoma. Je, maisha yalikuwaje? Karibu sana Daniel Juma Omondi katika studio za Radio Maisha.
Asante sana Billy.
Naam, habari ya tangu wakati ule tulikutana studioni, wakati ambapo ulikuwa unatafuta kiti, sio?
Yes, hiyo kiti tulitafuta, nikaja nikawa namba 3.
Naam. Naam.
Unajua wakati hiyo tulikuwa tunapigana na candidates wawili ambaye mmoja alikuwa anakuwa supported na Raila Odinga na mwingine anakuwa supported na William Ruto.
Naam. Aha. Aha.
Sasa mimi nilikuwa kijana mdogo tu najaribu najitafutia kiti, lakini kwa bahati mbaya mzuri nikawa namba 3.
Hasla. Eh.
Lakini hiyo ilikuwa tu introduction.
Mhm.
Sasa 2022 tuko pamoja.
Aha.
Na sasa ile kazi tunafanya ni ku prepare ground, eh? Tukifika 2022 hiyo kiti itakuwa sasa ni kiti cha Daniel Juma.
Mhm. I would like us to talk about the President Daniel Toroitich Arap Moi.
Yes.
What do you remember about him?
Asante sana Billy. Sasa kwanza mimi ningependa kutuma risala zangu za rambirambi kwa Senator Gideon Moi na familia ya mwenda zake Daniel Moi.
Naam.
Mimi kama vijana wengine tumelelewa kwa nyakati za Nyayo, zile tulikuwa naita Nyayo days, eh?
Naam. Mhm.
Na vile tulianza shule kama Nyayo alikuwa ndio Moi alikuwa president, na zile vitu tulikuwa tunafundishwa shuleni nyakati hizo, tunakumbuka kwamba hata ukienda kwa shule, ha?
Mhm. Mhm.
Tulikuwa tuna sema kuna ile kitu tulikuwa naitwa pledge, national pledge.
Naam.
Kuna Moi alikuwa ni rais ambaye alikuwa anafundisha watu nidhamu.
Mhm.
Sawa, nyakati hizo ukiona vile tulikuwa nasoma shule kama civic education, 4K club, ungana, kukuza, kusaidia Kenya.
Naam. Naam. Mhm.
Hizo ni vitu ambazo Moi alikuwa amekuja nazo kufundisha Wakenya, sana sana watoto wakiwa wadogo wa grow na nidhamu na kuungana.
Na kuungana.
Sasa mimi nakumbuka Moi sana na nyakati hizo. Nakumbuka wakati wengine mimi nilikuwa nasomea huko Ushago, huko Ukwala.
Mhm.
Alafu Moi alikuwa amekuja kutembelea Ukwala nyakati hizo.
Mhm.
Ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kutembea, hata rural areas.
Naam.
Moi would take his time na hiyo vile alikuwa na hiyo fimbo yake, na vile alikuwa anapita kwa barabara.
Mhm.
Nakumbuka wakati hizo sisi tulikuwa watoto tunashangilia Baba Moi akikuja, tunamwimbia Baba Moi.
Naam, mnapanga mstari pale. Naam.
Sasa sisi tumemjua kama baba ambaye aliendeleza sana hasa nyanza za elimu.
Mhm.
Mashule ambazo zimejengwa wakati wa Moi zilikuwa mingi sana.
Almost everyone ambaye tumeongea naye anagusa kwamba lazima kuna venye alikuja kwa shule yake.
Yes.
So which means alikuwa anatembelea shule nyingi sana yani.
Alikuwa anatembelea shule nyingi sana.
Wengi viongozi wanamtaja kwamba alikuwa mtu ambaye ni mpenda amani, mpenda wageni na mpenda watu.
Yes. Yes.
Yaani akiona mwanamke anatembea basi anamsimamisha, akifika mahali kwenye mkutano basi hivi anasimamisha wachuuzi, ananunua bidhaa zao.
Yes.
Nini kinafanya watu wafikirie na wengi wanasema kwamba alikuwa dikteta?
Yeah, wale ambao wanasema Moi alikuwa dictator pengine ni wale ambaye walikuwa na ni watu wa kuleta rapture, kuleta, walikuwa troublemakers ya wakati huo. Lakini wale ambao wamelelewa sasa sisi kama vile tulikuwa students, vile tulikuwa tunaonelea maneno ya kisiasa nyakati hizo, sisi hatukuona udikteta wa Moi.
Naam.
Moi ni mtu ambaye tulikuwa tumeona kama kiongozi akikuja kwa barabara, saa zingine ananunua mahindi, anakula na watu, akipita pahali na hiyo fimbo yake, gari yake ilikuwa na anaisimamisha.
Naam.
Hata saa zingine u expect Moi anakuja, unaona Moi ndio huyo amesimamisha gari yake hapo, amenunua mahindi, anaongea na watu.
Amefika.
Alikuwa ni mtu ambaye amependa watu, alikuwa ni mtu ambaye amependa amani, na alikuwa ni mtu ambaye amependa sana sana watoto. Ndio maana unaona kwamba alikuwa anafanya hizi harambee kuhakikisha kwamba kila mtoto amepata nafasi ya kusoma.
Naam.
Na kitu kingine pia niseme Billy, nyakati za Moi ndio Tulikuwa na ile maziwa ya Nyayo. Sasa maziwa ya Nyayo, watu hawajui ni kwa nini maziwa ya Nyayo ilikuwa muhimu.
Naam. Aha.
Lakini nyakati hizo, wakati sasa aliintroduce maziwa ya Nyayo, enrollment katika shule za msingi iliimarika.
Naam. Ziliimarika.
Sasa watoto wengi sana, hata wazazi wale ambao hawako wanapeleka watoto wao shuleni, walikuwa wanapeleka watoto wao ili wapate maziwa.
Wakapate maziwa. Warudi na maziwa nyumbani.
Warudi na maziwa nyumbani. Na saa zingine hiyo maziwa ndio watatumia kesho kupikia nao chai.
Naam. Wewe ulikunywa maziwa?
Nilikunywa hata ndio, I mean, hiyo ndio ilikuwa one of the incentives mimi kwenda shule.
Kwa hivyo kama si maziwa ungekuwa hapa leo.
Pengine singekuwa hapa. Ndio maana nasema yani zile vitu Moi alikuwa anasema, wengine walikuwa wanasema Moi alikuwa anaona mbele.
Naam.
Lakini kwa hii maneno ya maziwa, amechangia, ukisikia watu wamesema Moi amechangia elimu.
Naam.
Hata hii kujenga mashule, kufanya harambee na hii maziwa ya Nyayo, wakati huu kulikuwa na shida ya kwashiorkor.
Naam.
Sana sana, other place kulikuwa na kwashiorkor, lakini sasa vile hii maziwa ilikuja, sasa hata afya ya hawa watoto ili improve, iliimarika.
Ili improve.
Sasa hizo zilikuwa ni policies ambaye yeye alikuwa anakuja nazo, anaweka, anazitimisha, na ili hizo vitu zifanyike alikuwa anaweka yeye, kama ni yeye mwenyewe anaifuatilia.
Why Arap Moi? Moi aligroom Raila, aligroom Uhuru, akagroom Ruto, kina Musalia Mudavadi, wengi tu sana.
Yes.
Pengine hao viongozi kwa nini hatujaona kama wako na vision kama ya aliyokuwa nao Moi?
Mimi nashukuru sana Moi. Juu Moi, hakuna kiongozi wa kisiasa wa leo ambaye hakupitia mkono wa Moi.
Naam.
Kutoka hata angalia Saitoti, alienda University of Nairobi. Saitoti alikuwa professor wa mathematics, akamtoa hapo, akampatia nomination, akamappoint minister wa finance. Sasa ni mtu ambaye alikuwa akikuona hivi anaona wewe Billy, wewe uko na qualities.
Ana leadership qualities huyu.
Anasema mimi nataka hizi qualities kwa serikali yangu. Sasa Moi alikuwa anafanya hivyo, anakutoa pahali ambaye wewe hujafikiria unaweza, anakupeleka, anapata nomination unakuwa hata minister. Sasa hiyo ni quality moja ya Moi ya kugroom the next generation of leaders. Lakini unaona viongozi wa leo hata hawataki, hawapendi sana kugroom.
Mtu mwingine
Hata vijana wakisikia tu vijana wanataka kuingia siasa, wanasema hapana.
wanaopiga kichwa.
Wanataka wao ndio wawe hapo. Mimi nasemanga uongozi, utamu wa uongozi ni wewe kama kiongozi, wewe kugroom viongozi wengine.
Naam.
La sana sana tena uongozi ni ile, sio zile vitu ambayo unasema, lakini ni zile vitu wewe unafanya. Watu vijana waone vile wewe Billy unaongoza, vile wewe, vile familia yako iko, vile wewe una behave, kwenye mkutano za kisiasa, wakopi vitu kama hizo.
Naam. Naam.
Lakini sasa unfortunately, viongozi ambaye wamegroomiwa na Moi, wengine ni wazuri, lakini wengine hawana hizo vision, hawana hizo vision. Uniona wakati Moi amewacha uongozi, alisema siku moja mtakuja lia, mtakuja lilia Moi.
Mtanikumbuka.
Yeah, mtanikumbuka siku moja.
Siku moja mtanikumbuka.
Yes. Watu walikuwa nadhani Moi atakalia uongozi, ati Moi atakataa kupeana ushukani kwa upinzani.
Naam.
Lakini ukiangalia hata kama ni ku respect ya constitution, Moi ndio kiongozi namba moja ambaye aliheshimu constitution ya Kenya. Angeweza kufanya kitu ambaye ilikuwa haikuwa kwa sheria.
Kinyume cha katiba yani.
Afadhali ageuze katiba afanye, lakini hangefanya kitu ambaye katiba imekataa.
Katiba afanye. Naam.
Ndio maana unaona alitoa section 2A.
Aha.
Ndio maana hata wakati wa uchaguzi wa 202, wakati sasa Kibaki alishinda, Moi alikuwa na uwezo, lakini alikuwa na uwezo wa kufanya nini?
He came and handed over the sword.
Ya kukataa, lakini yeye mwenyewe akasema Kibaki ameshinda, mimi mwenyewe naenda pale Uhuru Park. Yeah, hata ingawa kulikuwa na kelele, watu walikuwa wanamuonyesha, madharau.
Madharau. Naam.
Alikuja mwenyewe akapeana uongozi, akasema power belongs to the people, na sisi ni waadhimini wa hiyo power. Unasikia? Sasa kama kuna mtu ambaye alikuwa ameheshimu sana sheria za Kenya, constitution ya Kenya, ilikuwa Baba Moi.
Sasa hivi tunaona viongozi.